Night, the 31st of December 2019 in Nairobi. The streets were a beehive of activity as Kenyans made their way to various spots to bid goodbye to 2019 and welcome the year 2020. And a few seconds to the stroke of midnight, Christian faithful who had gathered at places of worship welcomed the new year in worship and praise as church leaders prayed for peace and tolerance in the new year.
Viongozi ambao tumewachagua, huu ni wakati mzuri wa kuhubiri amani, waende wakihubiri amani kila mahali. Hatutaki vita katika nchi hii.
Tuombee wafanyabiashara na Mungu anaenda kuwapatia kibali kuliko mwaka jana, na Mungu anakuja kuinua watu wengi sana kupitia mambo ya kibiashara.
A situation that was replicated in various churches and Nyayo Stadium, where a crusade was held to pray for the country at the start of a new decade.
Huu ni mwaka wa breakthrough, ni mwaka wa mafanikio. Najua ya kuwa Mungu atatupa breakthrough kwa kila jambo. Pengine kuna mtu ako chini sana, ukikubali Mungu akuongoze, atakufungulia njia mahali ambapo unaona kumefungika.
Calls for Kenyans to remain united and shun divisions in the ongoing push for constitutional reforms did not go unmentioned.
Wengine nikaona hapa walikuwa wanakunywa dawa za kulevya, bangi, na ni watoto wamelelewa hapa. Hebu tuombee hiyo kitu tukatae, isikuje ikaingia vijana wetu sana. Tuombee vijana wetu sana. Ukisikia Mungu
Mambo ya mihadarati, hii tunasema ya kwamba ni vizuri tuwafundishe watoto wetu waache hizo tabia, na tunajua kwamba kuna serikali yetu pia, hao machifu na wafanye kazi yao, kwa sababu hizi vitu zinauzwa kama wanaona.
But as the Christian faithful were in church at various entertainment spots, some Kenyans were putting their best foot forward as they stepped into the new year.
2019 has been, we've been having a challenges. Vile pesa 1000 ilitolewa kwa market, at least actually it has affected business. So we believe by 2020 it is going to make a difference.
For some, it was a moment to give insights on what they thought about the just ended year and their hopes and dreams in the new year.
We're just hoping for a better 2020. 2019, other than, I mean, economically imekuwa very harsh, which basically is the basis of everything.
And as the curtain came down on the decade, there was a sense of hope among Kenyans of good tidings in the new year as the skies lit up with fireworks. Some penned down resolutions they hope to achieve in the new year.
Matarajio yangu ya 2020 ni kupiga hatua tena katika maisha,